Sasa katika jambo ambalo nataka nikwambieni, huku katika jamii zetu imetengenezeka picha kubwa ya ugomvi baina yetu na watu hawa, hususan huyu Muhammad Mafuta na Qasim Mafuta, mtu na kaka yake hao. Imetengenezeka picha moja ya ugomvi sana, ila hali ya kuwa wala mambo hayako hivyo. Kama iko hiyo picha basi ni kwao wao, wala sio kwetu sisi, haiko hivyo. Katika watu ambao tunawaheshimu kielimu, tunawaheshimu kidawa, na tunakiri ya kwamba juhudi zao ni kubwa katika da'wa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, mmoja ni Qasim Mafuta. Na huyu bwana mimi sijawahi kukutana naye zaidi ya mara moja katika maisha yangu, lakini siku nilokutana naye nilijifunza kitu mara moja tu. Kuna mwaka alikuja hapa Qasim Mafuta, nadhani mwaka 2014 kama sikosei, alikuja hapa. Tayari kipindi hicho mimi nishaanza kusomesha msikiti wa Hawaii chini kule, lakini bado msikiti huu. Sasa siku hiyo nakumbuka kulikuwa kuna darsa huku chini, sikumbuki ni Alhamis au ni Ijumaa au ni Jumamosi. Katika siku tatu hizi nilikuwa nasomesha kule Alhamis, Jumaa, Jumamosi, lakini nakumbuka sana ilikuwa kama ni Alhamis hivi. Mimi na darsa huku nikaistopisha, nikawaambia wanafunzi twendeni, kuna muhadhara amekuja shekhe katika mashekhe wetu, twendeni tukasikilize. Tukaenda katika msikiti wa Darajani pale, kama mnapajua kwa Muzammil pale Darajani panapouzwa halua, pana kimsikiti pale. Tukaenda pale kwa mara yangu ya kwanza ndio namshuhudia yule bwana kwa macho. Akatoa muhadhara pale, nakumbuka alikuwa akizungumzia masala ya umuhimu wa elimu kama sijasahau. Basi ulipomaliza muhadhara, wakati tunatawanyika tunakwenda zetu, Mwenyezi Mungu akajalia siku hiyo ndio likatokea tukio la kupigwa bomu yule bwana pale. Likaruka bomu moja kubwa sana pale. Alikufa mtu mmoja katika wanafunzi wake huko huko Tanga, alikufa na yeye aliathirika. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alituhifadhi sisi. Maana unajua mara nyingi huwa watu kama vile hupenda kimbelembele, kumuona shekhe, kuwa karibu na shekhe na nini. Waliokuwa karibu karibu liliwaathiri baadhi yao lile bomu lililoruka pale. Sisi alhamdulillah halikutugusa, halikutufanya chochote. Hiyo ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni kumshukuru kwamba shekhe wetu Sheikh Qasim naye pia kuwa yuko hai. Maana wale kumuua tunajua kwamba ni chuki za kidawa, asilimia kubwa Tanzania hivyo, ingawa wanawezekana watu wa siasa wakafanya hayo, fitna ulimwenguni ziko nyingi, lakini kwa sababu Sheikh Qasim ni mtu ambaye alikuwa katika kipindi cha nyuma, kila mtu katika watu waliopinda, katika watu waovu yalikuwa mwachi, na kajitahidi kupambana na vikundi vingi vingi sana, mashia limbali, makhawariji. Kipindi kile fitna za Aboud Rogo na nini zimepamba juu, Sheikh Qasim alikuwa mbele. Kadhalika fitna za kina alimbali, makundi makundi mengi. Sasa lile bomu limeruka, nani karusha? Allahu a'lam. Kiuhakika tuhuma zitakuwa nyingi, mara fulani mara fulani, lakini limeruka lile. Sasa nilichojifunza kwa huyu mtu siku hiyo ni kitu kimoja. Unajua mtu akiwa na tabia ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana, basi katika hali za mfadhaiko utamjua. Na mtu ambaye hana tabia ya kumtaja Allah sana, basi katika hali za mfadhaiko pia utamjua. Likitokea jambo la mfadhaiko kubwa kama hilo, uwezo ukamsikia mtu anaanza kutaja mambo ya ajabu ajabu, bomu limeruka, bomu likiruka, ile mshindo unashtua, pressure inapanda. Wakati huo mtu anaweza akasema mambo chungu mzima, pigeni simu mke wangu, watoto wangu wako wapi, ataja mambo chungu mzima. Mtu ambaye kaeka dunia mbele wala hana dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu ambacho nilikibaini kwa jamaa huyu na kimenikaa katika akili mpaka leo, hakitoki, mpaka maneno aliyokuwa akiyazungumza hafidhahullahu yananijia mpaka hivi sasa kwenye kichwa. Toka limeruka lile bomu, limeruka bomu kule, limepasua watu, lishaua, ikabidi tukimbie kurudi msikitini huko. Tarudi msikitini haraka haraka, msikiti umefungwa, ndani mule yupo Qasim Mafuta kwenye mifereji pale msikiti wa Darajani, kabla haujavunjwa ukajengwa hivi sasa. Kwenye mifereji pale kasimama, mimi niko mbele yake hivi, nadhani hawezi kukumbuka kipindi hicho, si maarufu wala nini, ni mtu tu basi tu wa kawaida tu mtaani. Ingelikuwa hivi leo angejua kwamba huyu fulani, lakini kipindi hicho wala hawezi kukumbuka. Lakini niko pale mbele yake, yuko hapo kina Ustadh Al-Masudi wanazunguka mle tena, ndo mfadhaiko umetokea, manake ile bomu watu wameshughulika. Sasa mimi niko pale namchunguza huyu atafanya nini hapa, kwa sababu katika matukio kama haya ndio unawapima watu ambao wamemjaza Mwenyezi Mungu katika vinywa vyao Na wamejaza dunia katika vinywa vyao. Lakini yule bwana alikuwa toka mwanzo wa dakika mpaka mwisho anachukuliwa anaingizwa katika gari. Lilimwathiri kidogo lilipo, yani kwa kumbukumbu zangu lilikuwa likimwaga damu kwa wingi, ilikuwa kimwaga damu kwa wingi. Mwenyezi Mungu amemhifadhi mpaka hivi sasa mzima, lakini subhanallah ilikuwa ni mshindo mkubwa. Basi yule bwana alikuwa akifanya dhikr, lakini kuna aya alikuwa akikariri sana, na hii aya yaashiria kana kwamba yeye anajua nani alofanya hili tukio. Alikuwa akisoma aya imo katika suratu Zukhruf kama sikosei, ikisema ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Alikuwa akikariri kipande hichi, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi mnataka kumuua mtu kwa sababu kosa lake tu anasema Mola wangu ni Allah, hana kosa jingine. Yani kubainisha haki ndio ikufikisheni mtu kutaka kumuua, kumuua kuzito kwa mtindo kama huu, pengine kutumia bomu au hivi. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, akikariri aya hii, akikariri hii. Hili kwangu likawa ni funzo kubwa kutoka kwa huyu mtu. Ndio kwanza siku hiyo naonana naye, lakini kajifunza kwamba huyu mtu ana ukaribu sana na Allah subhanahu wa ta'ala na dhikri. Hii ni alama katika alama. Maana angelikuwa ni mtu mwingine tu wa kawaida, hapo angekuwa anataja mambo ya kupwa na kujaa hapo, rudisheni kwetu, mke wangu, watoto wangu, hichi changu, hichi changu. Lakini mtu wa dhikr wakati huo humkuti isipokuwa yeye utamkuta anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni alama kwamba huyu ni mtu mzuri. Tatizo linalowadhuru ndugu zetu ni moja. Tatizo linalowadhuru ndugu zetu ni hii system ya ujadida ambayo wanakwenda nayo, usalafia mpya ambao wako nao. Hili ndio tatizo linalowadhuru. Wallahi billahi tallahi, Qasim si mtu mbaya kama wanavyodhania wengi katika watu humu ndani. Wengi katika wanafunzi wetu, katika mitaa, katika hivi, huwa wanawachukulia hawa watu ni watu wabaya sana. Wallahi hata wewe Muhammad Mafuta, hivyo tukiwa tuzungumza hivi mazungumzo hivyo, wala nikikusikilizisha kwamba huyu ndo Muhammad Mafuta azungumza hivyo, wala huwezi kuamini wewe kwamba ndo huyu, ndo huyu anatukana kwenye mitandao, sema maneno machafu machafu. Wala hawako hivyo. Basi mitandao tu inakuza kuza mambo, wala watu hawako hivyo. Leo hii hivi ninakuja hapa msikitini, Sheikh Salim Barahiani ananitumia mimi kipande kimoja cha sauti ya Sheikh Qasim Mafuta, anamzungumza, ameulizwa swali kuhusu Dr. Islam wa Kenya. Ni watu wazuri, lakini system yao wanayokwenda nayo ya ujadida usalafia mpya, asiyeshirikiana nao hawamtaki, asiyeshirikiana nao ni muovu. System hii ndio inayoharibia kila kitu. System hiyo ndio inayoharibia kila kitu. Msikie Qasim Mafuta anazungumza wazi wazi kinagaubaga kwamba Dr. Islam si katika masalafi wala si katika watu wa sunna kabisa, anakata. Na haya hayajamkuta Dr. Islam peke yake, yani wakuta washekhe wakubwa waliotangulia kabla yake kama kina Sheikh Ahmad Musallam na wengineo, maulama wakubwa waliopita waliofanya kazi mpaka ulimwengu ukaelewa kwamba sunna ni kitu gani katika zama zao, hawakusalimika na vinywa vya watu hawa. Si watu wabaya, ila ule mwenendo mpya wa kisalafi wanaoleta ukaharibu. Aminini msiamini, Sheikh Ahmad Musallam amefariki katika mwaka uliopita, nadhani mwaka 2020 amefariki takriban kwenye mwezi wa 5 kitu kama hivi, amefariki Sheikh Ahmad Musallam. Kifo cha Sheikh Ahmad Musallam katika mashekhe ambao walikitangaza ulimwenguni ni Sheikh Ali Al-Halabi rahimahullah, naye amekufa katika mwaka huo huo, lakini katika miezi ya mbele yake kidogo. Sheikh Ali Al-Halabi ni mwanafunzi wa Sheikh Albani rahimahullah, ni mwanafunzi wa Sheikh Albani. Alipokufa Sheikh Ahmad Musallam akatoa salamu katika mtandao wake wa Twitter, imenifikia habari amekufa mwanachuoni mkubwa katika nchi ya Kenya, katika wanachuoni wa kisalafi. Akasema hivyo, yaani wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, amekufa, Allah amrehemu, na hivi na hivi na hivi. Maulama wakubwa wanawazingatia mashekhe ni katika watu wa sunna, alhamdulillah. Lakini hawa kwa sababu tu hawa mashekhe hawako katika mrengo wao, hawako katika chama chao, hawako katika kundi lao, hawakusalimika. Mashekhe wote wakawatoa katika sunna, mashekhe wote wakawatoa katika sunna, na hilo limewakuta mashekhe wengi hivi sasa. Sheikh Abu Hamza, Sheikh Abu Hamza yuko hai mpaka hivi sasa. Sheikh Abu Hamza yuko katika mji wa Mombasa. Sheikh Abu Hamza amesoma kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, amesoma kwa Sheikh Ibn Baz. Ikutoshe kwamba huyu ni mtu wa sunna, ikutoshe hiyo. Lakini pia hakusalimika. Sheikh Salim Barahiani yuko hai mpaka hivi sasa, pia hakusalimika. Kinachowadhuru ndugu zetu Ni system waliojitengenezea, system ambayo imepelekea kila ambaye hashirikiani nao huyo amekuwa si katika watu wa sunna. Haya ni katika mambo yanayotuchukiza, tena yanatuchukiza sana, na sisi tumepania, wallahi mimi nimepania na nimeazimia, na insha Allah nitalifanikisha hili mimi biidhnillahi alkarim. Hapa sasa hivi kwetu watu hawa wanafanya upumbavu hawa hapa kwetu hawa, hakuna wanaokusudia kheri katika hawa. Mtaona hapa pengine kesho, mimi leo nazungumza hivi, kesho mtaona mavespa yanapita hapo, wanakwenda kukusanyana msikitini hapo, utakuta wananisema kwa mabaya. Hawakusudii kheri wala hawadhanii kwamba iko siku la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akaleta jambo kubwa baada ya mizozo hii yote inayotokea, huenda likatokezea jambo tukakaa karibu. Tutakuja vipi kukaa karibu mimi na wewe wakati wewe ushanitukana, ushanifanya hivi, ushanifanya hivi, ushanifanya hivi? Mengine ni ya kweli, mengine ni ya uongo. Utanitizama vipi wewe mimi? Au mimi nitakutizama vipi wewe? Kuna baadhi ya watu wenye tabia za kinyama hapa katika miji yetu hawayafikirii hayo, lakini wanayafanya. Lakini wallahi billahi tallah, mimi nimeazimia, tena azma yangu ni akid, mimi nitakaa na hawa watu, nitakutana nao na hawa watu. Allahumma, kama imeshindikana basi kushirikiana kufanya da'wa pamoja, basi angalau ipite hishma yasite malumbano, angalau kuwe na taratibu za kutaka kukosoana. Ikiwa mtu wa sunna na mtu wa sunna kakosea, labda mtu wa sunna kakosea jambo, basi angalau kuwe na system nzuri ya kumkosoa, kwa sababu hivi sasa imekuwa hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya inachukiza. Juzi tu nimerushiwa katika simu yangu mimi, wakati nipo Dar es Salaam, natoka Tanga na kuja huku, nimerushiwa katika simu yangu makorokoro, majibizano ya mashekhe wa kisalafu ahlu sunna wal jamaa wawili. Mmoja anaitwa Khamis Ame Abu Usama, yuko Dar es Salaam hapo Gongo la Mboto, maeneo yanaitwa wapi sijui hapo. Haya, na mwingine yupo Dar es Salaam hapo hapo anaitwa Dr. Khamis Imam. Wote ni mashekhe wa kisunna, wote ni mashekhe wa salafi. Ukiona wanavyolumbana na ukiangalia hilo jambo wanalolumbana, unaweza ukasema kama ingelikuwa si mashekhe, ni watu wa kawaida tu, unaweza ukasema huyu kavuta bangi ya Jamaika, huyu kavuta bangi ya Marekani. Yani maneno yanaruka makubwa ya kupwa na kuja. Kama ingelikuwa si mashekhe, basi ungesema da, jamaa huyu kavuta bangi kali kuliko huyu. Kwa maneno haya, huyu kavuta bangi kali kuliko huyu. Ama shekhe wanarushiana maneno, Khamis Ame ndo ana maneno ya kihuni ya kupwa na ya kujaa. Hii hali yasikitisha, na umma wa ahlu sunna unastahiki kuonewa huruma katika hili. Nani atafanya kama hatukuchukua ujasiri wa kutaka kukutana na ndugu zetu? Si hawa wa hapa. Hapa hakuna hata mmoja anayejielewa, anayejifaa. Angalau tukasema huyu tunakaa naye, twazungumza naye katika mambo kielimu, twajadiliana na mtu kielimu. Hapa hakuna. Hapa Zanzibar hapa hamna hata mmoja. Waliobakia wote washavaa jezi tayari, washavaa na mabomu wako hivi hapa kwetu hivi. Yaani tukipishana humu wanatamani wanipige vichwa, wanatamani wanipige vichwa hapa kwetu. Kwa hivyo mwingine anaweza akasema basi si ungeanza kukaa na hapa kwenu, hapa kwetu hamna msomi, ni gurupu tu la genge la watu wenye jazba, wala hamna hata mmoja tunaweza tukakaa naye. Wako watu tunahisi tunaweza kukaa nao hawa tukazungumza nao ikaeleweka. Allahumma, kama hatukufikia pahala kukaa tukafanya dawa pamoja mimi na wewe, kwamba wewe waniona mie sifai na mimi nakuona wewe hufai, basi angalau ifikie pahala wewe ukikosea kuwe kuna taratibu za mimi kukukosoa, na mimi nikikosea kuwe kuna taratibu, angalau hii aibu ipotee katika jamii ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini aminini msiamini, wanaweza wakapatikana watu wakasema a, hapa kieleweki mpaka tutakufa hapa. Wanaweza wakapatikana watu wenye unyama huo, yani wanapenda hizi habari za kurembeleana maneno, kurembeleana maneno. Mimi nimesikitika sana hiyo juzi Muhammad Mafuta anazungumza maneno utafikiri hapa ni Simba na Yanga. Mimi nimefanya muhadhara katika msikiti wa Tanga, muhadhara ambao umetanguliwa na kalima mbili nyuma. Huo muhadhara mkubwa uliokuwa muhadhara wa barabara ya sita ulikuwa ni muhadhara mmoja mkubwa sana, subhanallah, wala mimi sijawahi kufikiria wala kutegemea kama utakuwa hivyo. Ni msikiti mmoja, yani msikiti wa wastani, nadhani kama msikiti wetu huu. Msikiti ulijaa ajabu ajabu kabisa, mpaka nje msikiti ukajaa. Wenyeji ikabidi watafute, wajua zile kuna TV za kama za sinema zile za kupiga ukutani zile inaonyesha picha kubwa hivi, ilibidi ifanywe hivyo Watu wa nje ambao hawanioni ndani wanione kupitia kwenye ilo TV. Ilikuwa ni mhadhara mmoja mkubwa sana. Kwenye mhadhara huu nilizungumza mambo mawili. Jambo la kwanza, sifa mbaya walizonazo baadhi ya Ahlus Sunna hivi sasa, nikataja kauli za wanaovyoni. Na jambo la pili, kauli za wanaovyoni wetu waliojiweka mbali na mashekhe ambao wana mienendo mibaya katika Ahlus Sunna hivi sasa. Sasa katika wakati nazungumza Muhammad Mafuta kuhusu mhadhara huu, zama maneno aliyotumia haya maneno pekee yake yanaonyesha kwamba yani watu wamekalia ushabiki kweli kweli. Asema nataka niusikilize mhadhara kwa mara ya pili, niusikilize vizuri. Kashasikiliza kwa mara ya kwanza haujamtosha, anataka asikilize tena ili angalia anijibu wapi katika huo mhadhara, yani wapi pahali pa kujibiwa, papo tutajibu, hamna basi tutaacha. Kwanza hakuna, huwezi kujibu, usijihangaishe, usijisumbue, hilo la kwanza. Lakini la pili anasema hii itakwenda hivi hivi, wewe una hoja zako na vitabu vyako utakaa kule, na sisi tuna hoja zetu tunakaa huku, tukutane uwanjani tupambane. Dini ndio inakwenda hivi, ndio Ahlus Sunna ndio tumefundishwa hivi kupambana. Ni hamjasoma kwenye usul sunna Imam Ahmad kwamba kuacha tanabuz ni katika usulu sunna za Ahlus Sunna wal Jamaa. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi namdhamini pepo ya kati na kati, kati na kati ya pepo pale, pepo iko juu, kati na kati chini, kati na kati ya pepo namdhamini mtu nyumba. Nani atakayeacha majibizano, majadiliano, hata kama yuko haki? Majadiliano na ahlu sunna mwenzio, majibizano hivi, hata kama kuna haki ya kufanya hivyo, ukiyawacha ukatafuta njia ya kuyazima, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekudhamini pepo. Leo mtu anasema waziwazi kwamba weka kule, mimi nikae huku, turembeleane maneno. Hatuendi hivyo, tukutane, tuamrizane. Ehe, mimi nimeharibu wapi na wewe umeharibu wapi? Vipi tunalitengeneza jahazi la sunna liende mbele? Fikisha kivyako ambavyo Allah anakuwezesha wewe na amekuwafikisha, na mimi nifikishe kivyangu ambavyo Allah ameniwezesha na kunafikisha, ili mbaya tutakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aibu, dosari, majafafa yote sisi tutatakiwa kuyazika. Hivi sasa imekuwa watu wameweka mbali masufi, sasa sunna kwa sunna hivi imekwenda mbele. Na hili linapelekea haya mambo yanapelekea hivi, mtu katika safu yao akikosea asiambiwe chochote kwa sababu ni mwenzao, lakini mtu wa upande wa pili hata kama yupo katika haki, maskini Dr. Islam, Dr. Islam maskini si mtu wa majibizano na mtu yote. Bora angalau mimi naweza kuambiwa wewe wajibizana, wewe wajibu, wataja watu, bora mimi naweza kuambiwa hivyo. Kwa hiyo wewe hatukuachi, tutakuandama, bora mimi naweza kuambiwa hivyo. Hiwarun maa hadha alfata, mimi naweza kuambiwa hivyo. Lakini maskini mtu kama Dr. Islam yupo anafanya da'wa zake, hataji watu, anakwenda analingania sunna, anapinga bid'a, anapinga ushia, na yeye pia amemkumba. Nakwambia ni leo hivi nakuja hapa msikitini, natoka nyumbani, Sheikh Salim Barahiana ananitumia, ambaye msikilize Qasim Mafuta anafanya hivyo. Hii inapelekea mtu katika wao anaweza akafanya kosa kubwa akanyamaziwa kimya. Mtu wa upande wa pili anamuona huyu si katika sisi, hata kama hana kosa akaambiwa hayu muweka pembeni, hani katika madhara yanayotuudhi. Na wallahi nimefika katika mji wa Tanga, nimehisi katika jambo linalosumbua kubwa ni hizi harakati za kijadida. Yani kila pahala ninapopita, katika kila msikiti ninaokwenda, lazima nukta ya ujadida itatajwa. Hawa masalafia jadida, hawa masalafia wapi, lazima nitaambiwa hapa tasumbuliwa na hichi, hapa tasumbuliwa. Yaweza kukaa na wazee tu hivi, mnakula chakula hivi, tumealikwa kuna pahala, basi stories zizungumzwa hivi, da jamaa wasumbua, unahisi sasa kwamba da hili jambo linakera watu. Kuna watu wamefanya makosa makubwa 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 ya kupwa na ya kujaa, hawajaambiwa chochote, lakini kina Daktari maskini wametolewa katika sunna kwa sababu tu ya tofauti msao. Nikupigeni mfano ili tuingie katika darsa. Kuna watu katika wao, juzi tu hapa kabla mimi sikwenda Kenya, juzi tu nilitumiwa sauti, kuna mmoja katika wao kasema maneno haya, yasikizeni vizuri haya maneno kisha muangalie huyu alistahiki kunyamaziwa kimya huyo. Alisema kuna watu siku hizi wanaimba anashidi anashidi hivi, nadhani mwavijua. Hata hapa kwetu hapa wapo, na hapa barabarani pia wapo ndugu zetu wanaimba anashidi, wataniwia radhi, pengine wananisikia hivi sasa hapa. Kwa tunao, tunaswali nao waimba imba anashidi hapa, tunao tunaswali nao hapa msikitini hapa. Kwa hivyo wataniwia radhi, mimi na anashidi ni mashariki na magharibi.
Na anashidi kwangu mimi ni ubaradhuli wa mwisho kabisa. Mwanamme kukaa kuregeza sauti, kubana pua, huu ni upumbavu kabisa. Sasa anashid si mambo yani ya Kiislamu kwanza, alafu wanaume kufanya mambo hayo ndo kabisa. Sasa kuna shekhe mmoja katika hao zama kosa alilofanya na mpaka sasa kanyamaziwa kimya, lakini daktari maskini hajafanya chochote, kasharapuliwa, hayumo. Anasema hawa wanaimba anashid, aliulizwa swali, inafaa kuswali nyuma ya mtu anaimba anashid? Aliulizwa hivyo, akajibu akasema inafaa kuswali nyuma yake, ni Muislamu kwa sababu sio kafiri, ni Muislamu. Akafika kusema wachilia mbali anaimba anashid, hata anaimba disco. Anaimba wapi? Disco, saa 8 za usiku, wanawake wapo uchi. Umeona hizo taukidi za? Anaimba wapi? Disco. Saa ngapi? Saa 8 za usiku. Wanawake wapoje? Wapo uchi. Hata huyu pia yafaa kuswali nyuma yake. Kisha akafika kusema msishtuke, anajua mwenye kaya maneno mazito eh? Anasema msishtuke, ya kawaida tu haya. Asema wanoimba disco uchi na wanawake hawa dhambi yao ni ndogo, ni bora zaidi kulikoni hawa wanoimba anashidi hizi. Hapa ndipo pahala pa kumtoa Muislamu chozi la damu. Anayeimba disco saa 8 za usiku, wanawake wapo uchi. Disco panaweza kuepukana na ulevi kweli? Ha? Haiepukani ulevi, sio? Na pahala panapoimbwa wanawake wapo uchi, zinaa inaepukana kweli? Haiepukani. Kwa madhambi mangapi yamekutana hapa? La kwanza kuimba, sawa? La pili ulevi, la tatu zinaa, la nne kukaa uchi, la tano mchanganyiko wanawake na wanaume, la sita mziki ndio hiyo kuimba, sawa eh? Haya, tujalie tuna haya matano makubwa. La kwanza nyimbo, la pili zinaa, tatu ulevi, nne mchanganyiko wa wanawake na wanaume, tano kukaa uchi. Pahala mtu anafanya uovu pamekusanyika madhambi makubwa kama hayo. Anaambiwa huyu ni dhambi yake ndogo sana ukimlinganisha na nani? Anayeimba anashidi. Anashidi gani? Mpende Mungu, mpende mtume, nini na nini, nini na nini. Sawa, sisi twakubaliana kwa mujibu wa sheria yetu ilivyo, kuimba anashid ni haramu kwa mujibu wa sheria yetu, hata kama wako baadhi ya wanaovyuoni waliosema anashid zina mwanya wa kuwemo katika dini. Wapo wanaovyuoni waliosema hivyo kwa masharti zikiepukana na vinanda, sio? Kadhalika mwimbaji asifanye sauti ya fitna. Na sasa hivi anashidi zetu, simuwaona nyie wanavyoimba, wanashindana kwa uhodari. Nani hasa anajua kufanya? Mwanamume mzima akitoka hapa anakwenda anapanda mimbar na huku ashabania watu pua, wanafanya kama sauti mbili mbili tatu tatu. Anashidi hizi ni haramu. Anashidi za halali zipo, twazisikia humu kila siku, umwasikia sijui khairun nisa'i albaratu taqiya, zipo zasomwa hivyo. La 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 nashidi hizi za mutuni mbalimbali, kama mutuni mbalimbali zinaombwa za kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, hivyo zinasomwa bila ya mashairi, bila ya sauti kuwa na vinanda. Sasa tukubaliane kwamba huyu aliyesema maneno haya na sisi twawafikiana naye kwamba haya mambo ni haramu, twawafikiana katika hilo. Twakosana katika lipi? Twakosana katika kusema huyu anaimba anashidi dhambi yake kubwa kuliko huyu anaimba disco na wanawake uchi. Twakosana kwenye hili. Huku ni kupetuka mipaka, na hii inaitwa ghulu, ni kupetuka mipaka au tanattu, ni kupetuka mipaka katika kukosoa mambo. Hivi akiambiwa huyo, mimi niliwahi kusema siku moja, si hapa msikitini, kwa sababu ni jambo ambalo nilipata katika magrupu fulani tu kwenye mitandao, kwenye WhatsApp, nilisema hivi, jamani, kweli hichi kitu kiko sawa? Pasi na kutoa dalili wala nini za kisheria.
Nauliza tu jamani, hivi haya maneno yako sawa kweli? Elimu tuliyosomeshwa sisi, kipimo cha fiqhi ambacho tumefundishwa na mashekhe kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn Uthaymeen na wengineo, kina Al-Bassam na kina Abdurrahman Nasiruddin Saadi, qawaid za fiqhi na usul za fiqhi za kupima baina almasalih wal mafasid, baina ya maslahi na mafsad, kweli ndo zatufikisha hivi? Kwa sababu tunaichukia anashid, tunawachukia wanaimba anashid, anashid ni haramu kwa sababu tunawachukia. Eti tumefika kusema kwamba dhambi yake huyu ni kubwa kuliko yule anayefanya hivyo. Mimi nilisema maneno hayo jana au juzi, kuna baadhi ya watu wakanitumia sauti yake kama anajibu fulani hivi, anafanya kejeli na kebehi kwamba ana ujasiri na alichokisema kwamba aliyeimba anashid dhambi yake ni kubwa kuliko muimba disco. Ushahidi upi? Asema memsikia Sheikh Ahmad an-Najmi kasema hivyo. Sheikh Ahmad an-Najmi anasema anaimba anashid dhambi yake kubwa kuliko anaimba nini? Anaimba nyimbo. Sasa nisikilizeni vizuri. Hapa pana kitu kinaitwa imma uchache wa elimu, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen katika 40 Nawawiyya. Ukiona watu waleta upuuzi kama huu, shubha kama hizi, moja katika manne: imma ni uchache wa elimu au uchache wa fahamu au uzingatiaji mdogo wakati wa kusoma vitabu au nia zao ni mbaya. Manne haya, shika vizuri: qillatul ilm, qillatul fahm, at-taqsiru fi tadabbur, su'ul qasdi. Uchache wa elimu wa mtu kasoma kitabu vimutuni mutuni hivi, maanake ukisoma katika matni ya Fadhlul Islam utamkuta Sheikh Muhammad ibn Wahhab anasema kwamba baada ya shirki inafuatia dhambi ya bid'a. Sawa? Kwa hivyo wanavyuoni wa kisalafi wanasema bid'a ni dhambi ni kubwa zaidi kuliko nini? Kuliko maasi, kwa sababu Ibilisi anapenda mtu anayefanya bid'a kuliko anafanya maasi. Kwa nini? Kwa sababu yule anafanya bid'a yeye anajihesabu anafanya jambo la kheri, kwa hivyo hana mpango wa kutubia. Ama huyu mlevi anajijua kwamba mimi nalewa, kesho au kesho kutwa anasema nitatubia. Kwa hivyo Iblisi anampenda yule ambaye dhambi yake hana mpango wa kutubia kuliko huyu ambaye anafanya leo, kesho anaweza akafanyaje? Akatubia. Hilo jambo liko wazi kabisa. Hii ni kanuni elimu. Sasa sikilizeni vizuri, hii ni kanuni. Sitaki kusoma haya maelezo hapa, nikiyasoma sana kitabu changu, nikisoma sana hapa nitatoka katika nje ya mada. Hii ni kanuni. Kanuni inasema hivi, jinsia ya bid'a yoyote, ukisikia bid'a kama bid'a, uzushi, uzushi unakuwa ni mkubwa kuliko madhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzushi una hatari mbili. Kwanza, hatari yake ni dhambi. Pili, ni kumkosoa Mungu katika sheria yake, kuongeza kitu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Maana mzushi ameweka sheria katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hiyo ni jinsia ya bid'a. Nasema sitaki kuyasoma haya maelezo wanaovioni, wasomi wanayajua. Huyu mzungumzaji kazungumza maneno kitoto, kazungumza maneno pasina elimu kabisa, na hii ndio tabu ya watu hawa. Sasa nataka kukupigeni mfano uzito wa jambo alilofanya huyu, lakini hajaambiwa kitu mpaka hivi sasa. Mashekhe watulivu washatolewa. Umeelewa vizuri eh? Ndio mfano nataka kukupigeni huo. Yaani mtu akiwa hajawafikiana na ndugu zetu, hata awe mwema vipi, atatolewa, atawekwa pembeni. Mtu anayefanya kosa kubwa anyamaziwa kimya. Kanuni za dini zinasema madhambi yametofautiana daraja zake na bid'a zimetofautiana daraja zake. Nasema sitaki kusoma chochote katika maelezo haya isipokuwa nikilazimika nitaweka muhadhara mzima kuzungumza hili, na hapana zungumza tu. Nimekuja na hichi kitabu maksudi nilikuwa nataka nizungumze hapa, lakini sitaki kuzungumza hivyo, nazungumza tu. Sasa mtu akifanya ubishi sasa hapo atanilazimisha kufafanua. Sasa ukiona bid'a hizi, bid'a uzushi huu, uzushi umetofautiana kwa matabaka. Kuna bid'a zinazowatoa watu katika Uislamu, kuna bid'a ni katika madhambi makubwa katika fiski, hazimfiki kumtoa mtu katika Uislamu za kati na kati, na kuna bid'a ndogo ndogo zinazoitwa maasi tu madogo madogo, lakini hayajafika hata hapa kwenye fiski kati na kati, wala kumtoa mtu katika Uislamu. Tunafahamiana vizuri? Yaani wewe unataka kuniambia mimi mtu kamaliza kuswali hapa msikitini wakakaa wanaomba dua ya pamoja. Kuomba dua pamoja ni uzushi, ni jambo ambalo halipo katika sheria, ni uzushi, bid'a. Hivyo nataka kuniambia kwa sababu sheria, vitabu vya wanavyuoni vimesema mtu akifanya bid'a, bid'a inapendeza zaidi kwa ibilisi kuliko maasia.
Hivyo wataka kuniambia Ibilisi kwa sababu anampenda huyu mwenye kuomba dua baada ya swala kwa pamoja, kwa sababu kafanya bid'a, hivi watakutwambia huyu dhambi yake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yule mzinifu? Hivi wewe akifa huyu anayeomba dua pamoja msikitini baada ya swala, akifa huyu na likifa jisanii moja huni, wewe unakwenda kwenye maziko nani wewe? Ah? Si ndio Ibilisi anampenda zaidi huyu kuliko yule? Wewe utakwenda kwenye maziko nani? Kwamba hapa pana majeneza mawili hapa, chagua jeneza lipi angalau uende. Si utasema nakwenda kwa huyu angalau naomba dua msikitini kwa pamoja huyu? Sasa kipimo kibovu alichokitumia huyu, tena anataja ati Sheikh Ahmadu Najmi kasema hivyo. Ukimsikia mtu anaimba, hawa wanaimba hawa wasanii hawa, sitaki kumtaja mtu maana wasanii wako wengi na tukiwataja anaweza kupata bichwa. Tunatajwa mpaka msikitini. Nani akutaje msikitini wewe muovu? Sitaki kutaja msanii maana haya wasanii hawa wanaimba nyimbo za matusi na hawa wasanii wanaoimba hizi anashid. Ahmadu Najmi kajitahidi maskini, huyu ni mwanachuoni katoa fatwa, si ndio? Anasema na fatwa yake ukitizama kwa ujumla iko sawa. Anayeimba hivi na hivi, tutasema huyo anaimba anashid ni muovu, kwa sababu anashidi unainasibisha na Uislamu, yule nyimbo zake hajazinasibisha na Uislamu. Kwa hivyo huyu kwanza anafanya uovu wa kuimba, kisha anafanya uovu kusingizia kwamba kwenye Uislamu kuna hili. Kwa hivyo huyu bila shaka kiujumla anaimba anashid na anaimba nyimbo za kawaida. Tuambia wewe muovu zaidi unaimba anashid kwa sababu nashidi zako zinasibisha na Uislamu. Lakini tunakuja sasa, kosa liko wapi? Wewe umesema huyu kaimba pahala disco pana wanawake uchi. Hapa ndo tunapojadili hapa. Hatujadili kwamba ipi dhambi kubwa baina ya anoimba nashid na anoimba nyimbo za kawaida. Twajadili huyu anaimba pahala pana wanawake uchi, pamekutana madhambi kadhaa. Kwa nini iwe dhambi ya huyu ni kubwa kuliko dhambi ya huyu? Alafu unatuambia maneno Ahmad Najmi kasema. Wewe fiqhi yako ndio imekufikisha kwamba mwanachuoni akisema ndo fatwa shika hivyo hivyo. Mbona humtoi mke wako usowazi? Ha? Mbona hatuwatoi wake zetu usowazi? Na Sheikh Albani msimamo wake si lazima kufunika uso. Mbona humtoi mke wako uso wazi kisha ukasema niacheni msining'ang'anie? Albani kasema mtoe basi mke uso wazi. Si wajua kwamba kuna wanavyuoni wengine wamemzidi katika fatwa, wamemzidi hoja, bimaana fatwa ya Albani utaiweka chini, wengine watakuja juu. Sasa wanavyuoni wangapi katika wanavyuoni wetu waliofika kusema kuna madhambi ni makubwa zaidi kuliko bidaa? Wacha mchezo, kuna madhambi ni makubwa zaidi kuliko bidaa. Wacha mchezo, kuna madhambi ni makubwa zaidi kuliko bidaa. Wacha mchezo. Hivi nikupigieni mfano. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, la an yazniya rajulun bi'asharati niswatin ahwanu alayhi min an yazniya bihalilati jarihi. Mtu atakapozini na wanawake 10, hilo ni jambo jepesi kwake yeye kulikoni mtu akizini na mke mmoja wa jirani yake. Jirani yako mlango huu na huu, unamsubiri anatoka, anakwenda anamuingilia mke wa jirani yako. Tunafahamiana vizuri? Hii dhambi yake kubwa kuliko ukazini na wanawake wengine 10 huko. Sisi tunaelewana vizuri eh? Haya, nataka nikupigieni mfano sasa. Aliyezini na mke wa jirani yake na aliyemuoa mama yake mzazi, wala sio 10 wa pembeni huko, mama yake mzazi kamuoa alafu analala naye, nani dhambi yake kubwa? Ndo hamjui hapo nani dhambi yake kubwa? Ala, fanya mchezo bwana. Sasa mtu kamuoa mama yake mzazi, halafu ana enjoy na mama yake mzazi, anamberudia na mijicho, mama yako mzazi huyu. Sasa hii inakupigia mfano ili ujue kuna madhambi ni makubwa. Mtume kasema huyu aliozini na mke wa jirani yake huyu, wale kule washazini na wanawake wangapi? 10 ashazini nao. Huyu bado mmoja tu, tena wala asifike kumaliza, apachike apachue ende zake, yani mara moja tu chwa chwa ende zake. Hiyo ni bora mtu kuzini na wanawake wangapi? 10. Haya, huyu mmoja hajazini na 10 hivyo, ala sio 10, kenda kumuingilia mama mzazi wa mke wake. Mama mzazi wa mke wako, mtu anakwenda kumuingilia mama mzazi wa mke wake, wallahi dhambi yake ni kubwa kuliko huyu aliozini na mke wa jirani yake. Hata kama huyu imesemwa dhambi yake Wale kule 10, huyo mama mkwe huyo wala asiwe ni mke, ni jirani huko, wala asiwe 10, awe mke mmoja tu, mama yake mzazi. Wallahi dhambi yake ni kubwa. Tunafahamiana vizuri? Sasa na hizi bid'a ziko hivyo hivyo. Kuna bid'a za kumtoa mtu katika Uislamu, na hizo ndizo bid'a ambazo wanaovyuoni waliposema bora nimkute mwanangu kazungukwa na nguruwe wanamrambaramba, si watamnajisi mwili wake? Bora nimkute hivyo kuliko kumkuta mwanangu kazungukwa na watu wa bid'a. Maneno haya yametamkwa katika zama gani? Basi yametamkwa katika zama za watu walikuwa na bid'a mbovu, bid'a katika sifa za Mwenyezi Mungu, bid'a za kuwatoa katika Uislamu, mpaka maimamu wetu wakafika kusema sisi haifai kula na watu hawa. Leo tunaambia mimi haifai kula na mtu anaomba dua ya pamoja msikitini, au mtu anakunuti katika swala alfajiri, au mtu anakwenda maulidini, ndo haifai kula naye huyo. Hawa tuwaambia mnayoyafanya ni uovu, mnayofanya ni uzushi, lakini hatutakiwi kupetuka mipaka. Mtume anasema halakal mutanatti'una, wameangamia wenye kupetuka mipaka katika maneno. Almutanatti'una manake almutaammiquna fi kalamihim, wenye kupetuka mipaka katika maneno yao. Wewe kwani haitoshi kusema kuimba ni haramu? Haitoshi kusema hivyo kwamba huyu msanii anaimba nashid na huyu msanii anaimba taarabu sijui bongo flava, hawa wote wapo katika haramu, ila huyu wa anashid yupo katika haramu, yupo katika hatari zaidi, kwa sababu yeye anasibisha na Uislamu. Kwani haitoshi kusema hivyo mpaka utoe mifano eti anoimba disco, wanawake wapo uchi, pahala pamekusanyika madhambi tele, ufike kusema huyu dhambi yake ni nyepesi kuliko huyu? Maneno haya ni ya kupetuka mipaka katika sheria. Maneno hayo sasa, huyu mpaka leo hajaambiwa chochote. Na bila shaka imma kumnyamazia kimya kwao kuna sheria mambo mawili. Imma wamewafikiana naye kwamba waimbaji pahala pana wanawake uchi, pahala pana mchanganyiko wa wanawake na wanaume, pahala pana ulevi, pahala pana zina, pahala pana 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 pana, wamekubaliana kwamba huyu mtu yuko sawasawa, yuko mkubwa, au wakati mwingine hawajakubaliana naye ila kwa sababu ni mwenzao anaogopa kumwambia. Hizi ni katika hatari ya haya mambo yanayoendelea katika miji yetu hivi sasa. Adhana mbona imefika mara moja? Ha? Adhana hatari. Mbona mara moja?
Mara moja muda mrefu ulikuwa unaongea.
Eh bwana. Haya, hadithi. Huyu bwana ameyasema haya maneno, na hii ni uchache, inaonyesha wazi ni uchache wa elimu ya mzungumzaji. Sisi bwana tunapoona fatawa za wanaovyuoni katika vitabu, tumefundishwa sisi mpaka namna ya kubeba fatawa na kujua mwanachuoni fatawa hii kapita wapi. Mpaka ukiona mwanachuoni karuhusu jambo au kakataza jambo, lazima ujue katumia misingi gani, katumia kawaidi gani za kifiki za kisheria. Ibn Uthaymeen, Sheikh Fauzani na wengineo katika maulama wanapozungumzia habari za kwamba bid'a ni kubwa kuliko maasiya, huwa wanazungumza wanavyuoni kwa adabu. Wanasema kwamba ziko bid'a ni ndogo kuliko maasiya, kuna madhambi makubwa. Sheikh Rabi ndio katika mashekhe wao wakubwa hao makubwa, wakisema ndo amesema. Sheikh Rabi anasema uongo, mtu anaposema uongo, uongo ni mkubwa kuliko bid'a. Haya, uongo ni mkubwa kuliko bid'a. Kwa nini? Kwa sababu anasema wanavyuoni wa as-salafu salih walipokuwa wakipokea hadithi za mtume wakiziandika, hawakuwa wakichukua hadithi ya mtu muongo. Hadithi ya mtu muongo haiandikwi, wewe muongo. Ila wako baadhi ya watu wa bid'a zimechukuliwa hadithi zao, zimepokelewa kwao. Sasa wewe watokaje mizizi, watokaje mishipa kufika kusema bid'a anaipenda Ibilisi? Kwa hivyo sisi wanavyuoni wetu wametunukulia hadithi za watu wanaopendwa na Ibilisi, si ndio? Na watu wana maasi makubwa. Ni kwamba uchache wa ilmu za watu ndizo zimewafikisha hapa. Ima uchache wa ilmu au fahamu mbovu, kaona pahala imeandikwa Ibilisi anampenda mtu mwenye kufa. Kwani kule anapendwa na Ibilisi ndio huwa ndo maovu yake makubwa? Ha? Kila ukiambiwa huyu anapendwa na Ibilisi ndo dhambi yake kubwa. Hivi nyinyi hamjui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Ibilisi yupo kati na kati ya bahari? Kila siku wale wanajeshi wake huwa anawatoa, wanakwenda kupotosha watu, kisha jioni wanarudi kuleta result, au sio? Huyu anakuja anambia mimi leo nimemfanya mtu mpaka kazini. Anaambia umejitahidi, kaa pembeni.
Wewe, mimi nimefanya mtu kalewa, kaa pembeni. Mimi nimefanya mtu kafanya hivi. Wote anaweka pembeni yao. Anayempenda zaidi ni nani? Ni yule atakayemwambia mimi leo nimeachanisha mtu na mkewe. Si mnaelewa? Nimeachanisha mtu, aambia du, wewe umefarakanisha mtu leo, ama wewe leo umenifurahisha. Huyo anavua taji lake Iblis, anamvalisha yule aliyoachanisha baina ya mtu na mtu na mkewe. Haya, hebu nikwambieni, mtu alompa talaka mkewe, Ibilisi anampenda, yani yule yani kile kibilisi kile kilichomshawishi yule akamfanya yule aache mkewe, Ibilisi hupenda lile jambo mpaka humvalisha taji yule alomsababishia hivyo. Hivi kweli ndo tutakubaliana sisi mtu alomwacha mkewe kwa sababu tu hilo jambo Ibilisi analipenda? Mnafahamu ninachokizungumza? Lakini kwa sababu tu hilo jambo Ibilisi analipenda, kwamba eti ndo liwe dhambi yake kubwa kuliko mzinifu. Yani wewe, yani yule kampa talaka mkewe, amegombana, si ndio? Na kweli pengine hilo jambo la kutoa talaka, akatoa talaka, hii hapo Ibilisi analipenda lile jambo. Tujalie haya, Ibilisi analipenda. Hivi yule yuko baa pale analewa, na huyu katoa talaka safi kabisa, ni haki yake kutoa talaka, wamegombana na mkewe, kwa sababu Ibilisi kalifurahia lile la talaka. Tutasema wewe dhambi yako Ibilisi anaipenda, dhambi yako ni kubwa zaidi kuliko huyu mzinifu. Tukimwambia hivyo si au tukimwambia kuliko mlevi, si bora atasema basi na wewe bora nkalewe, ndio kishaachana na mkewe, basi bora nkalewe, kama kulewa dhambi ndogo kuliko kuacha mke, si ndio hivyo? Maana yake nini hapa? Maana yake kwenye fikhi ya kutambua dhambi ipi kubwa na dhambi ipi ndogo, watu wamefeli. Na kwenye fikhi ya kutambua ibada ipi kubwa, ibada ipi ndogo, watu wamefeli. Haya matatizo haya yameenea katika jamii zetu. Kuna watu wanapenda kuyakuza, na huyu mzungumzaji wa maneno haya sio ndo kwamba ndo leo tuwazungumza hivyo, ashapetoka mipaka katika maneno mengi sana, mengi sana, na hakuna hata mara moja watu walomkosoa wakamwambia angalau tu tukasikia kaambiwa bwana hapo unapetoka mipaka. Kuna miaka fulani aliwahi kutafsiri Qur'ani kwa rai yake. Unajua Qur'ani bwana ni kitu kimoja kizito sana. Usitumie Qur'ani pahala ambapo hapastahiki kutumiwa. Qur'an ni kitu kimoja cha heshima sana. Wanawavyuoni wametuhusia, ukiwa unasomesha watu umepita kwenye aya ya Qur'ani, huna uhakika na maana ya ile aya, unajua huna uhakika wanavyuoni wa tafsiri wamesema nini, basi ni bora waambie wanafunzi, nipeni kitabu cha tafsiri tuangalie imesemwaje. Usichukue ujasiri wa kuelezea. Ulizeni wanafunzi tukiwasomesha. Wakati mwingine unapita kwenye aya juzuu ya amma, wamwambie mwanafunzi nipe msahafu, angalia kasemaje. Walijua lile neno, lakini wataka uhakika limepitwaje. Qur'ani iko hivi. Usizungumze Qur'ani kwa rai yako. Huyu bwana ashai kufanya hivyo, ashatumia aya za Qur'ani anavyotaka yeye, aya zilizomo katika Suratul Maida takriban aya nambari 3, zile aya zinataja wanyama wa haramu kuliwa. Yeye akasema kuna mashekhe fulani akawaita kwamba hao wote ni haramu hawa, almunkhaniqa, almawqudha, almutaraddiya, an-natiha, minyama minajis kabisa, akawaita mashekhe wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Hakuna mtu alomwambia chochote mpaka leo, mpaka leo kimya. Mimi niliwahi kumwambia kipindi hicho, bwana hivi sivyo, jeuri, kimya mpaka leo. Hilo kosa la jingine. Ashawahi kupitoka mipaka tena. Kuna shekhe mmoja yupo katika nchi ya Kenya hapo, ashawahi kusema ukiona mtu anamsema vibaya huyo tu, basi ujue huyo mtu anamsema vibaya huyo shekhe huyo, huyo si mtu wa sunna milele kamwe, weka pembeni. Nani ukikitizama hicho kibabu chenyewe kinaombwa hivyo, kibabu tu cha kawaida kawaida, ni kiostadhi tu, labda kama mimi hivyo, ustadhi Amuri Imam. Yani wewe leo uende ukawaambie watu huko nje kwamba ukimwona mtu anamsema ustadhi Amuri au mimi, au ujue huyo si mtu wa sunna. Wewe shekhe, nani huyo anamwambia hivyo? Maneno haya usifikiri kwamba watu wanayasema kwamba wametoka kwenye vichwa vyao, wameona kwenye vitabu. Labda zamani ilikuwa inasemwa ukiona watu mtu anampinga Imam Ahmad ibn Hanbal, ujue wewe moja kwa moja si mtu wa sunna. Ni kweli katika zama zao kulikuwa kuna mimu'tazila, midubwana, minyangarika, watu hawajasoma historia. Imam Ahmad kafungwa, kapigwa kwa sababu ya Mu'tazila, kwa kosa la kusema Qur'ani si kiumbe. Na katika zama hizo Mu'tazila walikuwa wameshika nafasi katika serikali, wanawaambia watawala, ukiona mtu anasema Qur'ani ni maneno ya Allah si kiumbe, adabu. Maulama wingi wa Ahlu Sunna waliadhibiwa kwa sababu hiyo, wakatoa kauli kwamba wengine wakakiri basi Qur'ani ni kiumbe, kwa sababu adhabu zilikuwa kali.
Ahmad ibn Hanbal peke yake akathubutu kusema Qur'ani, nataka mniue hapa, kwa sababu ilikuwa inasubiriwa kauli yake tu katika zama hizo. Angelitamka tu, umma umekwisha, umma umekwisha. Na ndio maana maulama wetu wanasema Allah ameunusuru Uislamu baada ya Mtume Muhammad, ameunusuru Uislamu kwa kupitia watu wawili, Abu Bakar as-Siddiq pamoja na Imam Ahmad ibn Hanbal. Abu Bakar as-Siddiq katika zama za fitna, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itokezea fitna kubwa, maswahaba wa Makka na wa Madina wakataka kugombana. Mtume kafa hajazikwa, ndio kwanza kisha kufa. Watu wa Madina wanachagua nani awe khalifa wa kumrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Ubada ndio kiongozi wao, akamchagua. Habari ikaja ikaletwa huku, analetewa Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, anaambia du, mambo yanaharibika huko kwenye Saqifa Bani Saida. Saqifa maana ni kama maskani fulani hivi, yanaharibika nini bwana, kuna moja mbili tatu. Abu Ubaida anamwambia Umar ibn al-Khattab, Umar, kuna moja mbili tatu hivyo. Umar anamwambia tuitieni Abu Bakar. Abu Bakar anaitwa, wakachukuana watu watatu, Abu Bakar, Umar, Abu Ubaida, wanakwenda kwenye Saqifa. Wanafika wanakuta kweli Ansar wako pale. Ni fitna kubwa, Mtume kafa leo, kazi yote aliyoifanya kuwaunganisha watu leo mwaivunja, mwataka kupigana Waislamu, umma ufarakane kwa sababu tu ya uongozi. Jambo kubwa lilikuwa kufika pale Abu Bakar, Umar, haya majtimaukum ala hadha ya ma'shar al-ansar, mbona mmekusanyika hapa, mwafanyeje? Tumekutana hapa tunajadili nani atakuwa mrithi wa mtume. Hivi mnadhania nyinyi Muhajirin ndugu zake mtume aliyotoka nao Maka watakubali kirahisi rahisi atoke mtu katika nyinyi awe ndo mrithi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa? Hilo jambo hawawezi kukubali hata siku moja. Lazima mrithi atoke kwao. Nani? Tutakubaliana sote, lakini lazima atoke huku. Msiwe nyinyi ndio wa mwanzo kumnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam alipotolewa na watu wake Maka, kisha nyinyi ndio wa mwanzo kufarakanisha umma wa Kiislamu. Abubakar akazungumza pale, watu wakamkubali. Du, kweli. Lakini watu walikuwa wabishi. Ansar mmoja alisema mimi nina rai. Rai yako nini wewe? Minna amirun wa minkum amir. Sisi tuwe na amiri wetu Ansar na nyinyi Muhajirin mwe na amiri almu'minin wenu. Haiwezekani kuwa na maamiri wawili, watapigana, lazima awepo mmoja. Tutafanyaje? Abubakar anambia mimi nakuchagulieni Umar. Katika umma mzima huu hakuna anayefaa kuwa mrithi wa Mtume sallam kuliko Umar. Ni msomi mcha Mungu, ana nguvu, ana ujasiri. Huyo. Watu wakatizamana pale, kweli Umar, Umar, wakakubali watu. Umar akawaambia nyote hapa, nyote hapa, nani anaweza kuthubutu kuwa kiongozi baada ya Mtume hali ya kuwa Abubakar yupo hai? Hebu anyoshe mtu kidole hapa nimuone hapa. Nyinyi hamna, si ndio? Sasa kwa nini mwataka mimi niwe kiongozi wakati Abubakar yuko hai? Nyinyi hamtaki. Hakuna atakayethubutu kuwa kiongozi wakati huyu yupo hai. Huyu ndo alofuatana na Mtume, akataja yale matukio pale, matukio ya Abubakar na utukufu wa Abubakar, mpaka watu wote wakakubaliana kwamba Abubakar awe ndio nani? Awe ndio kiongozi. Wakasema maulama ameunusuru Uislamu kwa kupitia tukio hili. Na tukio la pili ni tukio la Mu'tazila kuhusu Qur'ani kuwa ni kiumbe. Hii ni fitna kubwa, ni bid'a moja ya hatari ilikuwa Mu'tazila. Imam Ahmad peke yake akapigwa, akafungwa, akafanywa vya kufanywa. Alikuwa analia maskini alipokuwa jela kule. Wanamuuliza unalia nini? Wewe si unajifanya hodari? Anaambia mimi silii kwa sababu mnanipiga, kwa sababu mmenifunga, nalia kwa sababu mmeniweka huku ndani, mumeninyima ladha yangu. Ladha yangu mimi kila wakati ni kuandika vitabu. Huku sipati kuandika vitabu. Hicho tu ndio kinachoniliza, mmeniweka huku. Lakini ingelikuwa huku ndani mwaniletea naandika huku, oho, wala sina habari kabisa. Sisemi mimi kama Qur'ani ni kiumbe. Qur'ani ni maneno ya Allah, hajaumbwa. Na alipotoka jela Imam Ahmad ibn Hanbal aliwachukia wa maulama wakubwa Ahlus Sunna, hakuwasemesha baadhi yao, anawaambia wewe umetaka kufitinisha umma wa Kiislamu. Hivi Waislamu wakisikia kauli yako wewe, wanavyona wakubwa kina Imam al-Auza'i wakubwa, wewe Waislamu wakisikia kauli yako wamesema kwamba unaona mwanachuoni fulani kasema Qur'ani pia ni kiumbe, ushaufitinisha umma kiasi gani? Alhamdulillah, Allah kamhifadhi Imam Ahmad, hakusema hivyo, umma ukabakia katika kwamba hii ni haki. Imam Ahmad hakusema hivyo. Wakati huo watu walivyokuwa zama za bid'a, ndio bid'a zilikuwa zikisema kama hivi, ukila naye mtu huyu, zama shari yao hiyo, walifika kuwafunga maulama wengine wakawaua. Wallahi, maulama wengine wameuawa, wametundikwa juu ya misalaba, yani juu ya kama nguzo za umeme hivi, miaka 5. Amini ni msiamini, toka mtu mzima mpaka ndege wanamla mpaka nyama wanazimaliza katika mwili wake, mpaka skeleton inabakia tupu, ana Katundikwa mtu kauawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile bid'a zilivyokuwa zimekita. Wakati huo ndo wanaoviona walisema ukila na mtu wa bid'a wewe hatukusemeshi. Wakati huo sasa hivi wataka sisi tusemeshane na watu kwa sababu anasoma maulidi bwana? Hatujafikia hivyo. Au kwa sababu mtu anakunuti katika swala alfajiri, au kwa sababu baada ya kuswali watu wanaomba dua pamoja kwa sababu ni bid'a, hatujafikia hivyo. Sasa hii namalizia kwa kusema kwamba ni katika fiqhi mbovu, ni katika fiqhi mbovu, elimu ndogo. Mtu ukishaona imeandikwa hivyo bid'a ni kubwa kuliko chochote, basi kaja kaieneza mbele za watu, ndo watu wakaambia. Kuna shekhe mmoja simtaji hapa hapa Zanzibar, watu wamemaliza msikiti wa Amani pale, uwanja wa Amani mwaujua pale, siku na msikiti pembeni hivi pale msikiti, watu wakimaliza kuswala naomba dua maskini kwa pamoja hivi, sijui kama mpaka leo au vipi, lakini najua mimi naomba dua. Basi kuna shehe mmoja bwana kaswali pale siku hiyo, panaombwa dua. Basi hebu angalia hizi akili za watu kweli, mtu mwenye akili anaweza kufanya hivi? Anainuka kwenye safu kwa sauti kubwa, hebu mie niondoke nisije nikalaaniwa mie. Nini tatizo? Dua pamoja bwana. Basi hivi ndio tumefikishana hapa. Shehe anasema watu watalaaniwa, watu watapazwa, wakati wako baadhi ya wanaoviona waliofika kuona kwamba hichi kitu kama kipo ni uzushi, si katika dini, hamna dalili, lakini watu wamefika kujitahidi, wameona vitu kama hivyo. Kwa ufupi, safari yetu ya Tanga ilikuwa nzuri, huko wametupokea vizuri, lakini hali niliyoikuta huko usalafia jadida wallahi umeharibu. Lakini wala sifikiri kwamba ndo watu wengi, ni watu wachache kabisa. Hao wanaoambiwa si watu wa sunna, ndio wana harakati, wana mashule, wana mamarkaz, wanasomeshana. Wao ukiwaona wavuru ni mitandao tu inakuza sauti. Nakwambia ni ukweli. Ukisikia kwenye mtandao, watu wana wallahi mitandao bwana ni vijitu vichache vichache hivyo vinakurupuka kurupuka vinafanya ukorofi. Lakini insha Allah kama nilivyokuambieni, mimi nimeazimia insha Allah tutakaa na baadhi ya ndugu, sio hapa hapa Zanzibar hamna, hao wote wanavurugu. Sasa hivi tusemeshani hapa, tunabishana. Sijui hapo ukimfuata mtu ukimsalimia anaweza kukupiga kichwa hapa sasa hivi. Sasa hawa unaacha tunapisha hivi karibu. Baadaye mambo yakishakutulizana, huenda hawa hawa wakaja sasa kwetu sasa wakaona tabu kutusalimia. Watakuja vipi? Washatutukana sana, watakuja vipi? Lakini inshallah tuombeni dua, itafika wakati tutakaa na ndugu zetu, tutafahamishana, tutaeleweshana na haya mambo yatakwisha, na biidhnillahi alkarim da'wa ya ahli sunna itarudi kama mwanzo au yanaweza kapungua. Nadhani tumeelewana vizuri eh? Haya, inshallah kesho tutakuja kuendelea na darsa. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.